Mojawapo ya ajenda kuu katika manifesto ya Kenya Kwanza haikuwa tu kupunguza gharama ya juu ya maisha, kuhakikisha ubora katika sekta nchini na makazi mazuri kwa Wakenya, bali pia ajenda hii inalenga kukuza uchumi. Rais William Samoei Ruto hapo kesho atakuwa akizuru maeneo ya Nyanza ili kuzindua miradi tu si tu iliyoanzishwa na serikali ya awali na kukwama njiani kama bandari ya Kisumu, bali kuzindua mradi wa vyumba vya gharama ya chini takriban 200,000 kusuluhisha changamoto za makazi ya vyumba kaunti hizi.
The Affordable Housing Program, which is a key plank of the government's agenda and of course one of the killers of the Kenya Kwanza Manifesto, is not only about low cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy.
Msemaji wa Ikulu ya Rais Hussein Mohamed amesema tayari miradi 37,708 ipo tayari kuzinduliwa na Rais William Ruto kwa safari yake ya siku 2 maeneo ya Nyanza hapo kesho.
In total, we have 37,708 that are ready for launch.
Tayari miradi hii imekita kambi katika kaunti kadhaa hapa nchini ikiwemo Nairobi, Mombasa na kaunti nyinginezo.
This include Makongeni Affordable Housing Project that he will launch soon in Nairobi, 30,000 units, 2,420 units Starehe in Nairobi, 1,728 units Shauri Moyo, Shauri Moyo A in Nairobi, Ruiru Affordable Housing Projects of 1,200 units in Kiambu County, also in Kiambu County, Thika Affordable Housing Project of 360 units. And of course now the Homa Bay one starting with 2,000 for phase one.
Wakazi wa Nyanza wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia hatua hii ambayo haitafufua tu miradi iliyokwama njiani, bali itawapa nafasi za kazi hasa sekta ya jua kali, kwani baadhi ya vifaa vya ujenzi vitaletwa na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Housing parts such as doors, windows, gates, hinges and all other fittings will be supplied by the local Juakali associations.
Wakenya wamejawa na maswali si haba na kusambaza hisia zao mitandaoni wakitaka kujua malengo kamili ya Rais William Samoei Ruto kuangazia mrengo wa upinzani katika safari yake hiyo, ikizingatiwa kwamba juzi kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga kule Mombasa kwa mahudhurio yake kule Mombasa ACK alimtaka Rais William Ruto kumhusisha iwapo angependa kufanya mabadiliko kwa katiba ambayo Odinga alitaja kuwa ni mapendekezo kati ya mapendekezo katika mswada wake wa BBI.
If you want to have a position of prime minister, it is in the Building Bridges Initiative. Where do you call him chief prime or prime cabinet secretary? Call him a prime minister and give him a proper portfolio.
Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.